在东边大峡谷的树林里，又发现了几具武林人士的尸体。
Haya basi mtazamaji, tunaendelea kwenye episode ya 51.
我就是为了这个。
Ndipo sasa kijana Chengbi akasema ni sawa,
只是现在最麻烦的是，
nafikiri ni sisi tu kujipanga kwa sasa.
都没有找到萧十一郎的下落。
Bado sijajua ni wapi anakopatikana ama ambako amejificha Shilang, lakini kwa kuwa sisi tuko wengi tutaweza tukumpata Shao Shilang.
现在又有赵兄相助，心思一。
Mwingine naye akasema ni sawa kabisa, hebu basi tuanze mipango.
那我们从长计议，请。
Yaani mwamba amempachika hatia Shilang wakati ambapo sio muhusika kabisa. Mara ya mwisho tumeweza kushuhudia yule young master akimwambia Shao Yahu ya kwamba yeye ndo amefanya matukio yote yale mengine ambayo alikuwa anaandika jina la Shao
大小姐，走 了好久了，
去凶案发生的现场看。
Shilang. Nataka kurudi katika eneo la tukio moto ulikotokea niweze kuchunguza.
还
Najaribu kuchunguza ikiwa ni ukweli Shao Shilang amefanya hili jambo.
少林寺藏经阁去了吧？
Lakini hapo si ni nyumbani kwenu. Sasa unataka kufanya nini? Yaani kwa nini uchunguze kwa kujificha ficha?
这么天真了，好不好？
Alafu usikiliza nikwambie, hebu amini kwamba sio yeye.
想不出别的办法，
Ni kweli mimi naamini kwamba sio yeye, lakini sasa naona watu wanasema ni yeye.
说，
Alafu wewe na yeye si mko karibu sana?
这司空
Tayari umeshaweza kumjua kwamba yeye ni mtu aina gani, na unajua jinsi ambavyo anampenda mwalimu wake Shikong.
不足为一找一个准。
Sasa unadhani ukitaka kumpata utamtumia nani? Mtumie mwalimu wake Shikong.
线索都没有，他会不会是故意躲着我们？
Au labda pengine anajua sisi tunamtafuta ndo maana anajificha.
君沈姑娘吗？
Samani, wewe unaitwa Miss Shen sio eh? Kuna mzigo wako hapa.
是什么？
Hiki ni kitu gani tena?
今日午时大
Leo saa 6 mchana Big Hero Valley. Ni mimi Shao Shilang. Ah, huyu jamaa hatajwi bwana. Sasa basi ikawa ni kama appointment binti amepewa. Sasa wanasema mbona imeshafika saa 6? Mbona mpaka sasa hayupo hapa? Kidogo kweli akatokea.
萧十一郎，
Binti alifurahi sana kumuona.
哎，你们找我有
Nyinyi mnanitafuta?
司空摘星老前辈，
Mbona unaongea kama mzee Konde wewe?
看出来？
Yani kwamba hamjaona nimevaa kama Shao Shilang?
你比他矮，
Usije ukatudanganya.
不还外八字啊？
Jinsi hata unavyotembea hutembei kama Shao Shilang.
有你们这么数落老头，
Hivi kwa nini ninyi mnapenda sana kunitania mimi eh?
司 空摘星，你何苦？
Ina maana mnikubali? Bwana babu mbona unatufanyia hivyo? Yaani unajifanyisha kwamba wewe ni Shao Shilang.
也在找萧，
Basi sawa, hata mimi namtafuta Shao Shilang.
你们伤心着。
Nimewaona jinsi mnavyokuwa na huzuni. Nikasema sasa hii ni kwa sababu ya Shao Shilang. Ngoja nijaribu kuwafanya muwe na furaha.
陪你玩。
Mzee wetu bwana hapo umezingua. Basi tuondoke zetu, tuondoke sisi.
不不，老人家准备了这么半，
Subirini kidogo. Unajua nimejitahidi kujiandaa kwa karibu siku nzima kwa hivi.
哎，看看看看看
Haya, angalia, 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 angalia.
看看看 看看，
Angalia, angalia.
像是一郎，
Shao Shilang huku ni Konde Boy. Basi nimewakosea. Mnisamehe sana, mnisamehe sana.
老脸，
Huku ni sura ya mzee, huku ni sura ya kijana.
假的，
Hii hapa ni feki, hii ndio yenyewe.
好不好玩啊？
Si inachekesha eh? Hebu acha uchizi wako bwana wewe.
别了，你这当师傅的还有心情在这玩？
Yaani kweli unafikia hatua ya kufanya utani kama huo?
不 喜 欢呢？
毕君，
Bijuni, mimi naona huyo mzee anatuchanganya, tuondoke. Basi subirini jamani. Yeye mwanafunzi wangu mimi namwamini jamani, subirini niwaambie kitu.
别 害理的事
Hawezi kufanya vitu vya ajabu ajabu, lakini wakiwa wanapiga story ni kama aliwagusa hao wawili.
老头，你刚才
Unataka kusema nini? Kwamba ulimuona au?
多，你问的是
Mbona nimekwambia mara nyingi sana. Sasa unamaanisha nini? Baada ya kutoa hiyo maski yako?
你们现在感兴趣了？
Kwani nyinyi mlikuwa mnataka nini? Si mlikuwa mnataka kumuona yeye?
小十一郎，
Sasa huyu ni mimi, Shao Shilang hayuko hapa.
假的，
Hii ni sura ya zamani, hii ni sura mpya.
真 的假的？
Hii huku ni feki, hii ndio yenyewe.
就
Hii ya zamani, hii ndio yenyewe.
被卖入沈家，
Tangu nilipokuwa mdogo niliwahi kuingia katika familia ya Shen.
留给我唯一的念想。
Nikawa nimetengeneza kijipochi na sasa hapa huyu binti akakumbuka kitu. Nimekumbuka kitu hapa.
姐姐，
Sister Feng, unamaanisha nini kwa maneno yako haya?
他4岁被卖进沈寨，
Huyu binti Wuxia aliuzwa katika familia ya Shen zamani. Na kuna vitu alivyojiapiza kwamba hatafanya. Miaka mingi alikuwa hapo.
那个 香囊明明很
Kijipochi kile ambacho alikuwa nacho, yawezekana kijipochi kile si chake. Sio kijipochi ambacho kimeachwa na mama yako.
没 有问题。
Hapa kuna maswali ya kumuuliza yule binti.
对，
Unasema nini? Kwamba Wuxia atakuwa anatudanganya?
咱们兵分两路，
Ndio maana nikasema hivyo. Hebu tusambaratike, kila mtu amtafute Shao Shilang.
那你呢？
Sasa na wewe?
我去五狗山庄
Mimi nitaenda Wugu Mountain leo.
子的底，再去盯着
Nitaenda kumtafuta huyu binti. Na hapo hapo nitakuwa namfuatilia.
咱们。
Nataka nikutane na nyie baada ya muda.
凤姐姐，凤姐姐，
哎，这我，哎呦，你怎么这么看人？
We naye, kwa nini unaniangalia namna hiyo?
哎呀，世界上哪……
Sikiliza mzee wangu. Hey, katika hii dunia hivi nani atakayetaka kuangalia sura mbaya kama hii?
那你懂我的意思了。
Hivi unaelewa ninachomaanisha? Aya basi sawa, nakubali, umenishinda, umenishinda.
好，我想办法让你见到。
Nawaza kama labda pengine ungemwona Shao Shilang ungefurahi.
不过，
Lakini nina masharti yangu.
嘿嘿嘿，你要牺牲一。
Lazima kidogo ukubali kujitoa sadaka.
你
最后一面。
Sasa binti ameshajiandaa anataka kusepa. Anamwambia vipi tena uko usoni? Binti anasema ni kwa sababu sura yangu sasa imekuwa mbaya. Kama vipi tuondoke? Sasa unajua anamsubiria jamaa aoneshe hisia kidogo. Anamwambia lakini uko sawa kweli? Akamkumbatia.
别这样，无双。
Hebu usiwe namna hiyo basi Wuxia. Anasema naweza kusikia mapigo yako ya moyo.
让我再抱一会儿，
Acha nikukumbatie japo kwa muda kidogo.
一会儿就好。
Japo kwa muda kidogo.
这是我对你第一，
Hii ndio mara yangu ya kwanza
也是最后一个。
na ndio ombi langu la mwisho pia. Basi ikabidi kijana naye amkumbatie. Sasa utafanyeje? Ikabidi iwe hivyo. Unaweza kujionea jinsi ambavyo kijana ana vitu vingi sana vinaongea akilini mwake. Binti akamwambia hivi, unajua kwamba
我曾经幻想过，
nilikuwaga mimi nimezoea tu kuwaza tu kwamba
如果我也是一位小姐，
mimi labda pengine na mimi nimezaliwa kwenye familia tajiri. Lakini leo nataka nikwambie kwa uwazi kabisa
我是多么喜欢，
kwa kiwango gani ambavyo mimi nakupenda.
我甚至可以不要女儿的自尊，
Mimi napenda jinsi ambavyo unawaheshimu wanawake na jinsi ambavyo unapenda kuwalinda.
缠烂打的缠着你。可惜我不是。
Lakini naona mimi sijapata hiyo nafasi. Haya, anamwambia sasa mimi hapa nilipo
4岁就被卖到
ni mtumishi tu ambaye nimenunuliwa nikaja kufanyishwa kazi kama mjakazi tu. Na nitabaki kuwa hivyo siku zote.
下，没有一点能与你般，
Sintabadilika. Na siendani na wewe hata kidogo, si ndio eh?
所以
Anamwambia ndio maana basi siwezi kuitunza siri kwako. Inabidi leo nifichue kuwa nakupenda sana.
知道不能喜欢的。
Ninapokuona, kila ninapokuona najua jinsi gani ambavyo, yani nataka nikuambie jinsi gani ambavyo nakupenda sana. Walikumbatiana hapo kwa hisia.
现在那一天，
Anamwambia leo ule muda ule wakati umefika. Naomba basi angalau uondoke.
可是我不会伤心。
Anamuaga. Naenda, mimi sitakuwa na huzuni yoyote kwa sababu angalau nimepata nafasi kama hii. Haya, ndio hivyo basi, wameshazungumza na wameshaagana. Kumbuka kijana anataka aondoke akiwa na kundi lake kina Zhu Baishu pamoja na kina Li Gang, waende pamoja na kina Yang Kaitai kwa ajili ya kwenda kumsaka huyo Shao Shilang. Hatimaye basi ndio wakati umewadia. Safari inaanza. Wakati huo kuna farasi ambaye tunaona ameingia hapo akiwa na Sister Feng. Sister Feng ameshashtuka Wuxia atakuwa anamdanganya kitu. Ametaka sasa aanze kufanya uchunguzi, akawa anawafuatilia.
哎，
Sasa angalia, babu kamfunga leo binti.
他会来见你的。
钱
Sema sasa hii itasaidia kidogo, baadaye nikirudi nitakukuta hapa.
可以吗？
哎，听话。
Una uhakika kwamba itasaidia? Wewe uniamini mimi? Wewe subiri na kuweka hapa kama mtego.
嘿嘿，
Akasema mzee nakuamini. Wewe niamini tu hivyo.
消失。
Hautakuwa kwenye hatari. Lazima Shao Shilang atajitokeza. Haya, mimi nakuacha. Mzee subiri. Mzee kashaondoka.
吗？
Sasa kwa nini anaondoka kienyeji yenyeji namna hiyo? Wakati hawa wawili Wuxia pamoja na Cheng Bi wameondoka pamoja, basi hapo nyuma Sister Feng hakuwa mbali. Alikuwa naye anawafuatilia kujua ni wapi wanakoelekea. Walifika mahala fulani wakasimama. Hebu tupite njia hii. Walikubaliana.
Hatimaye basi wakawa wanakatisha katika hiyo njia kuelekea upande huo, na hapo unaweza kuona bibie akawa hajui wamekatisha wapi. Walipita kwenye njia yao fulani. Binti akakisia akasema ngoja niende upande huo. Sasa kwa nini walienda huko porini?
你不必送我了，
Binti anaondoka, kwa hiyo basi jamaa ilibidi amsindikize.
我自
Mwambie unajua kijiji chetu hakiko mbali, uhitaji kunisindikiza zaidi ya hapa.
还 是 我送你吧。
Hapana, acha nikusindikize tu. Anamwambia hakuna haja.
和你在一起的时
Nitakuwa na furaha tutakapoonana tena, lakini leo niache niende mwenyewe.
候，我
Kwa kadri ninavyoendelea kuwa karibu na wewe, unanifanya nipate ugumu wa kuondoka.
越早越好。
Kwa hiyo acha angalau niondoke niendelee na safari yangu, mengineyo tutajua baadaye. Basi nikutakie kila laheri. Wakaagana pale vizuri na mrembo wa watu huyo yuko na farasi wake, basi akawa anataka aondoke zake.
罗子，你 山路偏僻，我
Mwambia Lord Lian, hapa milima iko mbali, yani haijakaa karibu karibu.
谢谢你
Uwe makini unapoondoka hapa na kurudi. Akaingiza mkono mfukoni tena kumpatia kile kisachet.
答应我，
Kama nilivyowahi kukuahidi mara ya mwisho,
困在那间黑屋子里。
acha sasa kujifungia katika nyumba au chumba chenye giza. Maana yake nini? Maneno haya ni kama fumbo vile. Anampatia tena ile sachet. Mara ya mwisho jamaa alipokuwa ameifunga katika mkanda wake, ilidondoka kule katika nyumba ya Madam Shen Fei. Moto ulipotokea akaiacha humo ndani akakimbia. Yeye mwenyewe hakujua, amekuja kuikuta tena iko mikononi mwa Ushwa. Ushwa hajawahi kumwambia kwamba alimuona au kushuhudia kwamba alimuona ile siku ambayo
奇怪，
moto ulitokea. Sasa mbona hapa anachanganya njia? Inakuwa vipi wamepotea kirahisi rahisi tu kwenye macho yangu? Lakini kumbe yeye hawaoni, kumbe Chengbi kashamuona. Au inawezekana ni upande huu nini?
哎呀，我怎么这么笨？
Mimi naye mpumbavu sana mimi.
这个鬼丫头，次让你跑掉，
Yaani huyu binti sintakuacha unitoroke tena siku nyingine. Haitakuwa rahisi.
落在老娘手里，
Kama ukitua katika mikono yangu wewe.
我就不叫风四娘。
Yaani nakwambia labda sio mimi, nitakufanya lazima uongee ukweli.
到底什么样？
Lazima kuna huyu mtu ambaye lazima utakuwa unamlinda wewe. Mwamba sasa sikasikia binti alikuwa anaongea mwenyewe. Kwa hiyo tayari anajua kuna kitu huenda kikawa kinaendelea. Na ndipo sasa akashtuka kwamba okay, kwa hiyo huyu binti anavyoniambia nisijifungie kwenye chumba chenye giza, huenda ameshajua ni mimi, lakini hajataka kunisemea. Hajataka kuniambia chochote. Maskini Ushwa akiwa anaendelea na safari, yuko tu peke yake. Alishangaa sana mbele anampata tena jamaa yule Chengbi yuko mbele yake. Hiki kitu kilimuogopesha sana. Ni usiku, mvua inanyesha. Binti alishaelewa kwamba inawezekana jamaa ameshajua. Hakutaka tena kuongea sana. Kwa sababu jamaa ameshaelewa kuna uwezekano kwamba binti anajua siri yake. Kwa hiyo sasa huenda anataka kumnyamazisha. Na mrembo hapo alipo anaogopa sana. Hajui kama jamaa anataka kummaliza au hajui kama jamaa amebaki kwa sababu anampenda. Kwa hivyo leo aliamua kumsogelea. Sasa angalia. Wakati akiwa amefunga macho ili kusudi ambusu, mwamba akaamua kummaliza. Hii yote ni katika kumnyamazisha. Angeweza kumwambia asiseme,
死在你刀下。
lakini sasa anamwambia hatimaye nimekufa katika yani mikononi mwako. Sawa, inatosha, nimekufa mikononi mwako. Chengbi anafanya matukio ambayo yeye mwenyewe hayatamani kuyafanya, lakini anajaribu kujiweka katika hali ambayo atakuwa salama. Anasema utanisamehe, nimejifungia katika hiki chumba au hii nyumba yenye giza na nimeona niendelee kuwa hapo siku zote. Maana yake labda nikufafanulie, kujifungia katika nyumba au chumba chenye giza, maana yake ni kwamba ameshaamua kuanza kufanya matukio mabaya. Ni sawa na kujifungia katika chumba chenye giza, kwamba asiendelee kufanya hivyo, aliambiwa mara ya mwisho na binti. Sasa anavyomwambia na unisamehe nitaendelea kufanya hivyo, kujifungia katika chumba chenye giza, anamaanisha kwamba hii michezo hii ya kuendelea kufanya hivi, kuua watu na nini, haitaishia hapa. Anasema ataendelea kujifungia humo milele. Sasa tunarudi kwa Bijuan ambaye yeye alifungwa kama mtego kwenye mti. Mwalimu Konde alikuwa anaamini kwamba lazima Shao Shilang atajitokeza ili kwenda kumsaidia Bijuan, kwa sababu anajua kwamba huyo binti anapendwa sana. Kwa hiyo hawezi akamwacha kijana, I mean binti hawezi I mean Shao Shilang hawezi kumwacha binti aendelee kuteseka. Sasa tunaona kwa mbali pana mtu anayetokea kule akiwa amevaa kabisa kama Shao Shilang katikati ya pori. Ndio sasa binti akaanza kufurahia, na hakuwa anajua kama pale katikati atampata binti amefungwa hapo. Lakini alipompata akiwa amefungwa pale, alikimbia haraka sana.
你终于出现，日子你到
Anamwambia hatimaye umekuja. Kakata zile kamba. Ulikuwa wapi siku zote hizo?
十 一郎，
Sasa jamaa amekata kamba afu anaondoka.
你知不知道？
Shilang, hivi unajua ni kitu gani ambavyo, ni mambo gani ambayo yametokea hivi karibuni nyumbani kwetu?
我宗，这些事情都是你干的，不是你干的。
Moto ulioua. Halafu watu wanasema ni wewe umefanya. Mimi siwaamini, siwezi kuamini kama ni wewe umeyafanya hayo mambo. Mwamba yuko na upanga wake kama kawaida.
你
Sasa binti akashangaa, hebu nikuulize.
一直带着各路刀，
Kwa hiyo huu upanga bado unaendelea kutembea nao?
难道你并非所迫？
Au sio kwamba umelazimishwa ni wewe mwenyewe tu? Sasa hivi unafanya kazi chini ya Sky Section. Haya mauaji ya Jianghu ni wewe uliokuwa ukiyafanya?
武当的紫阳真
Kwamba sio hawa ambao nimesikia wakiwa hao wengine wanaofanyaga ni wewe, si ndio? Ni wewe umekuwa ukifanya hayo mauaji? Jamaa kila akiulizwa chochote anachoulizwa yeye kimya tu. Anasema ha, na mama yangu pia je, na shangazi? Hebu nikuulize basi. Ni mauaji ya watu wangapi umeyafanya katika nyumba yetu? Unajua ni watu wangapi wamepoteza maisha wewe? Mwamba hakusema chochote. Akamzungukia kwa mbele tena, hajataka kumuone sura yake na macho yake. Kwa nini usemi chochote? Kwa nini hata hukatai? We Shao Shilang, nijibu basi. Hivi unajua kwamba hata ungelisema tu neno moja ingenisaidia. Ukitamka tu neno moja mimi nitakuamini.
应该回家了，
Akamwambia mimi naomba niondoke.
可我已经没有家了。
Wapi unakoelekea wakati una kwingine wewe pa kwenda? Akamwambia sikiliza, naenda Wugu Mountain.
会过得很好。
Huko ninakoenda mimi wewe huwezi kuishi.
我只想知道
Akamwambia mimi ninachotaka ni kujua tu nini ambacho kinaendelea.
这一切究竟是怎么。
正如你所看到的，
Ndio hivyo hivyo ambavyo unaona bwana,
各路刀一直。
upanga uko mgongoni mwangu na ninazunguka nao, sio? Binti akashangaa sana. Akamwambia ah, basi kwa hiyo hilo ndio jibu lako, si ndio?
好，我可以，
Basi haina shida, mimi nitaishi peke yangu.
但是在我临走，
Lakini kabla sijaondoka
我还想做一件，
bado kuna jambo moja nataka nifanye.
什么事？
Jambo gani?
请你喝酒。
Nataka angalau mimi na wewe tupate kinywaji.
虽然我已经当，
Ingawa sasa hivi najua sina pesa, lakini
我想这个，
najua hii itatosha, hii peke yake tu itatosha kutununulia kinywaji. Akasema sawa.
你知道，
Kama umeamua kufanya hivyo ni sawa. Siwezi kukataa ofa ya kinywaji utakachoninunulia. Angalia, ametoka kutrainiwa kutokuwa na huruma, lakini amekuwa kijana wa tofauti sana. Ni kwa jinsi hii ndivyo ambavyo basi Shao Yahu amemfundisha kuwa wa tofauti.
小
Mapenzi yasimchukue, lakini huruma isimchukue. Sema udhaifu unatokana na hivyo vitu viwili, mapenzi, huruma.
上一次喝酒，
Mara ya mwisho tulipokuwa tunakunywa, brother Yang alikuwa hapa pamoja na Fei alikuwa hapa,
我二人，
lakini leo tuko pamoja mimi na wewe tu.
我便不会再。
Na baada ya leo sintakunywa tena pombe. Hii ndo mara yangu ya mwisho na kunywa pombe. Akachukua glasi zao pale, kila mtu na ya kwake. Na staili yao wakinywa lazima imwagikage. Hawawezi kunywa taratibu. Lazima imwagike. Haya, wanaendelea kupiga pombe zao pale. Siku hiyo mvua ilikuwa inanyesha kweli kweli. Huyo binti alikuwa anatamani kupata majibu ya maswali yake, lakini hayo majibu hakuyapata kwa wakati. Haya, basi hapa na pale glasi unapiga, kata mti panda mti. Wala kijana hakuogopa kwa pengine labda ile pombe itakuwa imewekewa kitu. Yaani yuko huru kabisa, haogopi chochote. Wakati huo nakukumbusha juu ya umuhimu wa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu.
这些日子，
Anasema unajua hizi siku chache ambazo hatukuwa pamoja, mimi sijui nini kimekutokea. Hebu niambie nini kimekutokea.
越喝酒，
Maana yake sina uhakika jinsi ulivyo hivi si kawaida yako. Yaani hata ukinywa pombe leo kwamba ucheki, yani unajua binti kamuona kabisa jamaa, mbona kama yuko tofauti, sio kawaida yake kuwa namna hii. Kwa hiyo anajaribu kupata majibu nini ambacho kinaendelea. Basi ndio tumeikamilisha episode ya 51 mtazamaji. Tutakutana mimi na wewe kwenye episode inayofuata ya 52.
na zingine zinazofuata. Jina langu ni Michael Lukindo, Mr Informer. Asante sana kwa muda wako na kukumbusha juu ya umuhimu wa kujoin membership. Ehe, na nataka nikwambie sio bure kujoin membership. Unaenda kwenye sehemu ya profile ya channel yetu hapa na utaenda moja kwa moja pale palipoandikwa join. Click pale na halafu basi chagua aina ya kifurushi unachoweza kulipia, weka njia za malipo na basi baada ya hapo utakuwa umejoin membership, utakuwa ndani katika channel yetu kama member. Kuna treatment nyingi ambazo utazipata na faida nyingi kama member, na hizo zitakusaidia wewe kuendelea kuenjoy huduma mbalimbali katika channel yetu hii au ukurasa wetu wa YouTube. Zingatia kwamba wanaokuunganisha wewe kuwa member ni YouTube wenyewe, sio mimi. Ingekuwa ni mimi ningekwambia nitumie mimi pesa alafu mimi nitakuunganisha wewe. Ila hii inabidi uende wewe mwenyewe uchague hiyo huduma na kisha njia za malipo unazoweka unakuwa unawalipa YouTube, zinakwenda kwao moja kwa moja. Haya, kingine, ikiwa unataka kuitangaza biashara yako, karibu sana, unaweza kutangaza nami na nitakufanyia kitu kizuri kwa kukupa ofa ya wewe kutangaza kwa bei nafuu, na hasa katika mwezi huu tunakoelekea mwishoni kuna ofa na punguzo kubwa. Kwa hiyo tumia nafasi hiyo pia kuweka matangazo yako hapa. Hiyo itakusaidia basi kufahamika na kuwafikia watu wengi ndani ya muda mfupi, na nitatamka pia kwa kusema namba yako pale. Kwa hiyo watu watakutafuta, na kama ni biashara yako basi kwa haraka sana unaweza kuwafikia watu wale unaowakusudia. Kumbuka siku hizi biashara nyingi zinafanyika kwa njia ya mtandao. Unaweza ukawa unauza simu Dar es Salaam, lakini ukawatumia watu kadha wa kadha bidhaa hata mikoani. Muhimu ni watu wakutafute kwa simu na vile vile upate malipo yako wewe. Basi ukiendesha biashara yako ikaenda, unafanikiwa, si ndio? Karibu sana. Pia unaweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu mpya ambayo ukurasa huo tumeufungua hivi karibuni na tumeweka linki katika sehemu ya maoni au comment hapo chini. Fungua hiyo linki kisha nenda katika sehemu ya kubonyeza pale palipoandikwa subscribe pamoja na ile kengele. Basi asante, tutakutana kwenye episode inayofuata. Hakikisha umesubscribe hapa pia, hakikisha umeshare pamoja na kulike ukurasa wetu. Asante, tukutane kwenye episode ya 52.